Tuko hapa vikundi vitatu tumeungana leo kwa masuala ya kusafisha mazingira around Jamia Mosque. Jamia Mosque imekuwa ndio the focal point ya hii town, imekuwa the reference point, watu wanaelezana mahali wakifika ndani ya Isiolo. Lakini tumekuwa na changamoto recently ya uchafu ambao kwamba inaletwa na maji na inaletwa na binadamu wanatupa around Jamia Mosque Isiolo.
So today we have come outside. There's a drainage here at the pavement. It has been blocked by the litters and garbages. So we are trying to clean it. So ningependa kwa kuongezea kwa Kiswahili pia, hatuna wadhamini, tumejitolea kivyetu. County naye imelala.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Kwa majina naitwa Salat Hassan Tadicha. Mimi ni mwanaharakati wa mazingira. Tuko hapa vikundi vitatu tumeungana leo kwa masuala ya kusafisha mazingira around Jamia Mosque. Jamia Mosque imekuwa ndio the focal point ya hii town, imekuwa the reference point, watu wanaelezana mahali wakifika ndani ya Isiolo. Lakini tumekuwa na changamoto recently ya uchafu ambao kwamba inaletwa na maji na inaletwa na binadamu wanatupa around Jamia Mosque Isiolo. Na changamoto nyingine ni ambayo kwamba ni waumini wale wanakuja msikitini wakati wa kufuturu, plastic waste, ile maji wanafungua nayo ile plastic wanaitupa tu ovyo ovyo. Tukachukua jukumu kama kikundi cha vijana ku make sure during the holy month of Ramadan environment ya misikiti yote iko safi. Last week on Sunday tulikuwa ndani ya msikiti tukakata nyasi, tukafagia, tuka collect all the trash na waste ile iko huko ndani. This Saturday tumeamua because Eid ni either kesho ama Monday, to prepare nje tusafishe environment ya msikiti. Ndio leo tuko hapa nje kusafisha hii mitaro iko hapa hivi nje, lakini changamoto yetu kubwa ni kwamba wakazi wale wanaishi around Jamia Mosque, wale wafanyabiashara, wale wenye ma wholesale, wale wanaishi hapa, chafu yao yote huwa inachukuliwa inatupwa hapa nyuma. Leo kuna mini dump site hapa hivi, so environment hata watu wakipita kwa barabara haikaliki vizuri. Ukienda hadi manyumbani, ukiingia hata hapa Bula, ukienda Tulurobo, ukienda Kambi Garba, ni normal ya watu wa Isiolo kutupa uchafu kila mahali, lakini tumechukua hii initiative ikue kama mwanzo kuambia community ya Isiolo responsibility ya ku take care of this environment ama haya mazingira ni yetu sisi. Changamoto pia iko from our county government, pia tumeona kuna some laxity wao, garbage collection iko very low. Isiolo tuna produce a lot of solid waste, lakini county government iko na gari moja ambayo kwamba inachukua Monday, Wednesday then Friday. The other days wote wanachafua tu mazingira, wanatupa anyhow. Kuna changamoto pande ya county government. The other problem tuko na community ya Isiolo, all the communities living in Isiolo, wenye maduka, wenye ma wholesale, wenye nyumba, wenye hospitali hawana garbage collection points, hawana mahali ya kutupa. Wao wanapatia chokora. Wanabiashara wa Isiolo, wenye hoteli, wenye maduka, wenye hospitali wanapatia chokora uchafu, wanaenda wanaitupa kwa mto, of which ni kitu moja mbaya sana kuchafua mto Marere na uchafu. Hiyo uchafu waste yote wanachukua wanaitupa kwa mto.
My name is Anwar Abdijabar, the chairman of Isiolo Green Champions. Today we are here at the CBD near the Jamia Mosque, around the Jamia Mosque. So the three organizations, we are here to the Nurul Iman and the Isiolo Rovers and Isiolo Green Champions. We are here to give back to the society. That is for us and by us. This initiative we take on this holy month of Ramadan, because we are approaching Eid al-Fitr and we are doing cleanliness. Hatuna wadhamini, tumejitolea kivyetu. County naye imelala. Kuna wale makanjo ambayo wanafaa kufanya hii kazi, basi tumejitokeza cause wamelala kwa kazi yao, ndo tunafanya hii kazi. So ningependa waamke, Hii ni muda ya kufanya kazi. Already wao wanalipwa na wako na shughuli ya kufanya, but sisi tumejitolea kama kikundi. So ningependa pia tunajimarket pia, kama kuna wafadhili ambaye watatusaidia, kama ni madonors na well wishers wajitokeze pia, itakuwa ni sadaka pia kwao.
My name is Fatuma Abdiaziz. I'm the RM2 of Isiolo Rovers, and today we have joined the Green Champions and Nurul Iman in cleaning of around Jamia Mosque. And also last weekend we were here and we did it inside. And we are doing this due to laxity of the county government. That's why we have taken the initiative of cleaning. As we are approaching the Eid, we have decided to do the last cleaning for the preparation of the Eid. I will encourage the county government and the municipality to take the initiative to clean the garbage around the town, because the whole town is, there is a lot of garbage. So they should take the initiative and take their responsibilities.